Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 4 Februari 2024 linatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 30 mstari wa 4 na wa 5. Nalo linasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe, kama walijua? Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Mpendwa, jifunze. Kuna mambo ya Mungu kwa akili za kibinadamu ni magumu, wala huwezi kuyaeleza. Lakini jifunze pia, Mungu ana matendo ya ajabu na ya kushangaza. Mpendwa, je, wewe unaweza kujibu maswali hayo? Je, wewe ungeweza kutoa majibu gani? Tafakari. Mpendwa, neno la Mungu hueleza ukuu wake na uweza katika utendaji. Mpendwa, Mungu ni Mungu na uumbaji wake ni wa pekee sana. Angalia hayo maswali, hakuna namna unavyoweza kufanya. Ni vigumu kabisa kwa akili na kwa uwezo wa mwanadamu kwa hali yoyote ile kutoa majibu yake. Huwezi kukamata upepo, kwanza hauonekani. Huwezi kufunga maji ndani ya nguo ukayabeba. Huwezi. Ila kwa Mungu inawezekana. Yeye anaweza kusema na upepo na ukamtii. Katika Zaburi ya 107 mstari wa 29 anasema, huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Hayo yanayokutatiza, mwambie Yesu leo akutulize, akayatulize kimya ili uwe na amani. Mpendwa, kila neno la Mungu limehakikiwa na hutenda maajabu makubwa kwa mwanadamu. Mwanadamu maadamu anaamini tu. Hata wewe, mtenda muujiza yuko kwa ajili yako. Chukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako na kukupa uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 39 na 41. Nalo linasema, akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 25578488504. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.